Sikumwacha kwa ubaya, hata kama ni wewe una yeah. Sikumwacha kwa ubaya, hata kama ni wewe unaweza kudeti na mtu akikasirika haogi. So kwa ubaya, hata kama ni wewe unaweza kudeti na mtu anavaa kiatu namba 70. So kwa ubaya, DJ punguza kidogo mziki huo. Oh. Sikumwacha kwa ubaya, hata kama ni wewe ungeweza kudeti na mtu akikasirika anapiga ngumi ukutani. Yani akichukia yeye anarusha ngumi ukutani. Humu nimeimba ujinga tu, ujinga tu. Sasa ndo naimba ujinga tu, ujinga tu. Sikia, umeshawahi kushiba msibani mpaka ukawaza kusimama umpongeze marehemu? Kudeti na demu wa Kichaga inahitaji moyo. Unamtumia picha zako anazumu mfukoni. Humu nimeimba ujinga tu, ujinga tu. Humu nimeimba yani mama kanitunza 2000, 4000, 2000 tena 2000, elfu. Asante mama. Huyu ndo mama, ukivunja kitu nyumbani anakwambia njoo uniue na mimi. Humu nimeimba ujinga tu, tuendelee na ujinga. VIP kama hamnitunzi nitawaita legula waje. Kama hamnitunzi nitawaita legula waje. Hii 1000 legula, hawa ndo legula. VVIP wa kwanza kawaokoa wenzake. Kuna mtu ameanza kutukana matusi na nikampa pombe huyu. Humu nimeimba ujinga tu. Huyu kanipa 100. Sasa 100 ya nini? Humu nimeimba ujinga tu, ujinga tu. Humu nimeimba huyu B2K. Ujinga tu, ujinga tu, ujinga tu. Huku Usukumani unga wa ugali unaupata mpaka hadi wea. Yani kwetu kule Usukumani unga wa ugali unaupata mpaka hadi wea. Hawa wahela wananichanganya, sasa msije nitawaita tena. Asante. Ujinga tu yeah. Sasa nashukuru Mungu, sasa hivi naenda kanisani, ila kanisani kwetu mchungaji hajui kuomba. Yani kanisani kwetu mama mchungaji ana baa iko Sinza. Yani kanisani kwetu wazee wa kanisa wote wana beti. Kanisani kwetu ni vurugu. Yani muweka hazina kanisani kwetu wanamiliki jimu. Nani kawapa pombe wale wanyang'anyeni? Yule sasa sijui nani atamrudisha nyumbani, maana kunyanyuka hawezi. Ati ndo yale yale, misioni hata tofauti.
Unajifanya oh, mimi situmia kipombe, eti unaweza kunipa kawaini kwenye glasi, yule analeta, we unachukua, unanichanganya. Kama kuna faza unaniona kweli, maana unayumba kinoma, ila Makambako nataka nisikie shangwe moja kulelegula. Huyu kama ananipa nipe, mimi nitamzilia. Amesahau mimi ni lastiboni, amesahau mimi ni lastiboni. Nitawaita tena. Sasa pale nyumbani Dar es Salaam nakaa na kaka, kaka na mke wake pia. Sasa kaka yangu alipata safari akaenda mkoani. Siku moja shemeji akawa anatoa nguo afue, na mimi nikatoa kisuruali na viboksa vitatu anifulie. Eti shemeji anasema nina tabia mbaya. Sasa ile mali tulitoa ya nini? Nyie ngoja kaka arudi. Huyu ni director au nani? Mbona anashuti hadi watu machoni? Blowe ni Yanga, si ndo yale yale, misioni hata tofauti. Unajifanya oh, mi mambo ya ushirikina upendi, mbona unashabikia Yanga? Wewe na mchawi mna tofauti gani? Basi namalizia, naondoka, naona mna fujo. Sawa. Ukilewa usichati, ukilewa, ukilewa usichati, ukilewa, ukilewa usichati. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa hivi mpeni na huyu kaka Dula, we utatusumbua. Okay. Ukilewa usichati, ukilewa, aya waambie wakilewa wasichati.
Ukilewa usichati. Ukilewa unaweza ukawa na lengo zuri tu, unataka kutoa taarifa kwamba nimefiwa. Sasa kuandika.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.